Said Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Bakers Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Warahmatullahi wabarakatu, mtazamaji wa Africa TV, karibu sana. Ni siku ya 23 tangu kuingia kwa mwezi wa pili wa mwaka 2021, Jumanne 3 kamili za usiku. Mara zote imekuwa ni ada yetu kukutana nawe mtazamaji wa Africa TV siku kama ya leo na muda kama huu kwa ajili ya kikao cha kuzungumza kuhusiana na afya ya mwanadamu kwa ujumla wake. Mimi naitwa Rajab Msami, kipindi ni Daktari Wako, na leo tunaendelea na mfululizo wa kuangazia mambo mbalimbali yanayohusiana na afya ya mwanadamu kwa ujumla wake, na leo tunazungumza kuhusiana na afya ya kinywa, afya ya kinywa na meno. Lakini leo tuko katika upande wa kipekee kidogo. Leo tunazungumza kuhusiana na utunzaji wa meno kwa watoto, utunzaji wa meno kwa watoto wadogo. Na kulizungumza hilo nitakuwa naye Daktari Yusuf Athumani, ndiye ambaye ataweza kutupitisha katika somo hili ili tuweze kufahamu ni namna gani tunaweza kuyatunza meno ya watoto wadogo. Hali kadhalika tukifahamishwa kuhusiana na utunzaji, bila shaka tutaelezwa juu ya vile vinavyoharibu meno kwa watoto wadogo. Nikusihi sana ufuatilie kwa umakini takriban saa nzima ambayo tutaweza kuwa pamoja kwenye Daktari Wako ya Jumanne leo. Kukukumbusha tu, unaweza pia kufuatilia matangazo haya moja kwa moja mubashara kupitia katika ukurasa wetu wa Facebook ambao unakwenda kwa jina la Africa TV2. Africa TV2, unaweza kufuatilia matangazo haya kupitia katika ukurasa huo wa Facebook, na kama una lolote lile, basi unaweza kutuandikia katika comment nasi tutapita nazo baadaye. Lakini pia nikukumbushe, tutapata fursa wewe mtazamaji kuweza kuuliza maswali kuhusiana na hichi ambacho tutakuwa leo tunakizungumza, utunzaji wa meno kwa watoto wadogo. Dr. Yusuf, karibu sana kwanza.
Naam, asante sana.
Karibu sana na tunakutana kwa mara nyingine kwenye Daktari Wako, na bado tupo katika afya ya kinywa na meno. Leo tunazungumzia kuhusiana na utunzaji wa meno kwa watoto wadogo, na siku zote mpaka tunaweka mada kama hii manake kumekuwa na changamoto kidogo. Labda kwa kufahamu tu hali ilivyo kawaida kabla hujaanza kuzungumza namna gani utunzaji na vitu kama hivyo, meno ya watoto wadogo imekuwa na changamoto sana.
Asante. Kwa ujumla meno yasipotazamwa, kutunzwa, kunakuwa na changamoto. Sasa kwa watoto changamoto inakuwa kubwa zaidi kwa sababu mtoto bado ni tegemezi.
Ndio.
Kwa hiyo mzazi atakapokuwa hana umakini katika kinywa, anaweza akawa anamwangalia afya mtoto, lakini katika kinywa akawa amesahau ule utegemezi wa mtoto unamweka katika mazingira magumu zaidi katika masuala mazima ya afya ya kinywa na meno.
Okay. Na tunaposema meno kwa mtoto, mtazamaji kidogo anaweza akapata shida, lakini hebu kwanza tufahamu mwanzo, kwa sababu tunafahamu mtoto mdogo anazaliwa bila meno, anakuwa tuanzie kufahamu mara nyingi mtoto meno yake yanaanza kuchipua au kuota meno Baada ya muda gani? Nafahamu sio constant kwamba hawafanani, hakuna uniformity hapa, hakuna mfanano kwa watoto wote, wanategemeana kama zilivyo hatua nyingine za makuzi, lakini labda kwa wastani inaanzia muda gani na kuendelea?
Ni papana kidogo hapo kwenye chimbuko la meno hasa.
Ndio,
Kwa hiyo naomba tupite kidogo walau mtazamaji aweze kufahamu.
karibu sana, itakuwa ni vizuri zaidi.
Naam. Kwanza kabisa, mtoto anazaliwa hana meno. Lakini pale ambapo mzazi, mlezi au mtu wa karibu anapoona mtoto sasa ameanza kuota jino la kwanza au la pili, hapo ndipo mtu wa kawaida atajua huu ndio muda ambao meno yanafanyaje, yanapatikana kwenye mwili wa mtoto. Lakini uhalisia ni kwamba meno ya mtoto mdogo au meno ya binadamu yoyote yanaanza kutengenezwa katika mwili wa binadamu akiwa tumboni kwa mama yake wiki ya 6 ya ujauzito.
Kidogo hapo twende taratibu kidogo, sababu hii kwa mara ya kwanza naisikia kutoka kwako, na bila shaka pia tupo wengi, yani napata picha, kuna mamia ya watazamaji ambao wanatufuatilia na uhakika wa hili kuwa nao pia wanaweza ikawa ndio mara ya kwanza wanalisikia hapa kupitia Daktari Wako ya Africa TV2. Meno yanaanza
Meno ya binadamu yeyote yanaanza kutengenezwa ndani ya mwili wa binadamu husika, na hapa tunazungumzia mtoto, maana binadamu huyo mwenye meno ni mtoto.
ndio mama yes, ndio ndio ndio
Kwa hiyo meno ya binadamu yoyote yanaanza kutengenezwa kwenye mwili wa huyo binadamu, ambapo sasa hapa atakuwa ni mtoto, wiki ya 6 ya uhai wa huyu binadamu akiwa tumboni mwa mama yake.
kwa mama yake.
Sijui umenielewa hapo? Kwa maana ya kwamba mimba inapotungwa siku ya kwanza, basi tutahesabu siku hizo mpaka zifike wiki 6.
Nakuelewa vizuri sana. Ndio ndio.
Hapo structure, ule mwanzo wa jino la mtoto unaanza kutengenezwa katika kiumbe hicho ambacho kiko ndani ya tumbo la mama yake.
Chimbuko la msingi la jino linaanzia hapo.
Linaanzia hapo.
Sawa sawa, karibu.
Tuendelee mbele kidogo. Sasa ndani ya hii wiki ya 6 ya ujauzito wa mama, mtoto wake anaanza kutengeneza ile mbegu ya jino katika mwili wake. Na hii mbegu ya jino ambayo inatengenezwa katika mwili wa kiumbe huyu binadamu ndani ya tumbo la mama yake itaendelea kukua siku hadi siku.
Halisi.
Kuna hatua nyingi hapo, lakini tuondoke hapo kwa kujua kwamba chimbuko au mwanzo wa mbegu ya jino kutengenezwa ni wiki ya 6. Kisha ukuaji mwingine unaendelea tumboni kwa mama. Ukuaji huo unaendelea mpaka kufikia mtoto anapokuwa ameshazaliwa. Mtoto anazaliwa baada ya miezi 6, miezi 9 samahani.
Ndio ndio.
Baada ya kuzaliwa hiyo miezi 9, ile mbegu ambayo tayari imekwisha kuwa imeanza uhai wake na utengenezaji wake wa material ya jino unaendelea. Alipokuwa tumboni kwa mama, baada ya kuzaliwa hiyo miezi 9 itakapofika, atakapokuwa anazaliwa, ule ukuaji, utengenezaji, uboreshaji wa muonekano wa jino atakapokuwa mkubwa unaendelea.
Ndio.
Wakati huo katika kinywa cha mtoto, sisi watu wengine bado hatujaona kitu kinachoitwa jino kwenye kinywa cha mtoto.
Kwenye kinywa chake.
Basi huo ukuaji utaendelea ndani ya tumbo la mama, na baada ya kuzaliwa, mwezi wa kwanza baada ya kuwa amezaliwa, wa pili, wa tatu baada ya kuwa amezaliwa, mwezi wa 6 kwa watoto walio wengi, mwezi wa 6 ndipo tunaanza kuona jino la kwanza linatokeza kwenye kinywa cha mtoto. Na mara nyingi huwa ni meno ya chini katikati kabisa, jino la kwanza, au mara nyingi anatoka yote mawili katikati. Kwa hiyo hapo ndipo sisi sasa watu wa kawaida, wazazi, watu wa karibu wa mtoto ndipo watabaini kwamba sasa mtoto ameshatengeneza meno, meno yameshaota, meno yameanza kuonekana.
Utaanza kuona kwa mazoea. Nataka kidogo hilo nifahamishe kitaalamu kama lipo ama limekaaje kaje, lakini kwa mazoea katika hatua hii ya mtoto ya kutoka meno, mwili wake unakwenda unapata changamoto nyingi. Wengine watoto utakuta wanaharisha, wanapata homa kuna ile unasikia meno hayo, anaota meno. Naona mara kadhaa, hata wakati mwingine wale watu wazima, watu ambao wamepitia ulezi, bado tunazungumzia, mara nyingi inakuwa ni mabibi Ndio anasema meno hayo yatamsumbua meno. Kuna uhusiano gani ile hali ya kuelekea mtoto kutoka meno na kuumwaumwa au afya yake kutetereka, vitu kama hivyo, homa na kupata kuharisha na vitu kama hivyo?
Uhusiano wa maradhi mbalimbali hasa ya tumbo na kuharisha ambao unahusishwa na uotaji wa meno hauna ukweli halisia katika muambatano, lakini kuna ukweli ambao unatokana na tabia za wakati huo ambazo anazifanya mtoto zinampelekea kupata hayo matatizo.
Mm. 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 Okay. Mm.
Sasa inakuwaje?
Okay. Ndio.
Jino linapoanza kuota, kwa wale ambao wameishi maeneo ya vijijini au wataalamu wa kilimo, watu ambao wapo karibu sana na masuala ya kilimo, niwape picha ya uyoga unavyoota kwenye ardhi.
Mm. Ndio.
Uyoga unavyoota kwenye ardhi, structure yake, muundo wake ni uyoga upo kama mwamvuli.
Ndio.
Wengi tunajua mwamvuli. Sasa unapoota katika ardhi, huwa unaanza kupasua ardhi.
Mm.
Ukishapasua ardhi, ardhi pande zote inamwagika pembeni, kisha ule uyoga ndipo unasimama.
Mm. Okay.
Sasa meno yanavyoota, yanaota katika staili hiyo. Yanakuja, yakishafika sehemu ambapo sasa yanaenda kukuta uso wa nje ya mazingira ya mwili, ya kutoka ndani ya mwili wa binadamu, yanapasua fizi.
Mm. Maanake kwenye fizi hapo. Ndio.
Yakipasua fizi, fizi taratibu inapopasuliwa inaanza kufunguka katika pande zote kuzunguka jino.
Mm. Ndio. Ndio.
Sasa kipindi ambacho jino lina force kupasua ile fizi iweze kutoka, hapa mtoto anakuwa anapata miwasho katika fizi.
Mm. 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 Kwenye zile fizi sasa.
Anakuwa anapata miwasho sana katika taya pale ambapo meno
Mm. Itachomoka.
yatakuwa yamesimama.
Mm.
Sasa hapa ndipo mtoto anakuwa makini sana na yuko sharp sana kupeleka kila kitu mdomoni. Kwa maana ule muwasho, usumbufu kidogo anaoupata kwenye fizi zake, anataka ajisaidie, kwa maana ajiwekee hali ambayo itapunguza ile muwasho kama kujikuna fulani.
Mm. Kama ni kujikuna fulani. Okay.
Sasa katika kufanya hivyo anapeleka vitu mbalimbali, na hapo ndipo anachukua bakteria kutoka katika vitu ambavyo anavitumia kuviweka kinywani.
Analeta.
Uchafu mbalimbali anachukua unaingia kinywani. Na sote tunapaswa kutambua kwamba kinga za watoto wadogo zinakuwa bado ziko chini. Kwa hiyo tunapokuwa na mtoto ambapo anakuwa ameingiza bakteria katika kinywa chake, ni rahisi mwili kuathirika.
Mm. Okay.
Tofauti na mtu mzima. Unaweza ukawa umepata mashambulizi ya bakteria, umepata mashambulizi ya vimelea vingine vyovyote vya magonjwa, lakini mwili wako ukasaidia kupambana na vile vimelea vikaisha bila wewe kupata dalili yoyote au bila kupata tatizo lolote. Kwa mtoto inakuwa kinyume chake. Kwa hiyo atakaposhambuliwa na bakteria, atakapoingiliwa na vimelea vyovyote vya magonjwa, basi ni rahisi sana ugonjwa kuibuka.
Mm.
Kwa hiyo hiyo ndio sababu ya kunasibisha uotaji wa meno na kuharisha. Kwa hiyo kama mzazi atakuwa makini kipindi hicho cha uotaji wa meno, kumwangalia mtoto, kumkinga mtoto na mazingira ambayo ni hatarishi, mazingira machafu, huenda kuota meno kusiambatane na kuharisha.
Na hiyo kuharisha wala mazingira hayo ya kupata pata homa.
Naam. Naam.
Sawa sawa, nashukuru sana kwa maelezo ambayo umeyatoa, kwa sababu eneo hili pia ni eneo ambalo kwenye jamii zetu lipo sana sana sana, na watu pengine walikuwa wanalihusisha moja kwa moja sasa na swala zima la uotaji wa meno. Tufahamu kuna kauli pia au na hili lipo linathibitika sana, meno yanakuwa ya utoto, yani kunakuwa na meno ya utoto na meno ya ukubwani, maanake yale yanayoota yatang'oka.
Naam.
Hili ni jambo la lazima, ni hatua ambayo kila mwanadamu aipitia au ni baadhi ya hatua, na kama ni hatua ni kwa meno yote au ni baadhi ya meno tu kinywani?
Mwanadamu ana seti mbili za meno.
Ndio,
Yaani ana awamu mbili za meno, meno ya utoto na meno ya utu uzima.
ndio, ndio.
Kauli nyingi zinasikika mtaani katika mazungumzo, mtu mzima ana meno 32. Ni kweli kabisa.
Mm,
Sasa hayo meno 32 huwa yanatanguliwa na meno ya utoto.
mm,
Meno ya utoto ujumla wake huwa ni meno 20.
mm,
Kwenye taya ya chini kunakuwa na meno 10, kwenye taya ya juu kunakuwa na meno 10.
mm, 10.
Haya meno yanaota kwa awamu, sawa?
Mm,
Mpaka inapofikia muda wa meno yote ya utoto kuwa yameota kinywani, basi muda huo anakuwa mtoto na jumla ya meno 10. Sasa namna gani huu mpishano unatokea?
mm,
Huu mpishano unatokea kwa maana moja kubwa kwamba Meno ya utoto yanapokuwa yameshajitengeneza na kutoka, tayari chini yake pia kunakuwa na meno ya utu uzima, nayo yanatengenezwa katika process ile ile ya mwanzo.
Yanakuja nayo. Okay.
Sawa sawa, meno ya utu uzima yanaanza kutengenezwa.
Sawa sawa.
Wakati tunaona jino la kwanza la mtoto limejitokeza likiwa kamili, likiwa kubwa kwa wastani wake, wakati huo huo kunakuwa na jino dogo sana la utoto ambalo linaanza kukua ndani ya mfupa wa mtoto. Sasa baada ya muda hilo jino litakuja, litakuwa linapita njia ya jino ambalo tunasema successor.
Lipo.
Yaani kila jino lina mwenzake ambaye anakuja chini yake.
Okay.
Kwa hiyo lile jino litakapokuwa linakuja ndipo litasukuma lile jino ambalo lilikuwa la utoto, ndipo hapo tunapata dalili ya kulegea kwa meno ya utoto.
Juu.
Jino la utoto linapotoka linakuwa tayari jino la utu uzima lipo jirani sana.
Linakuja.
Basi likishatoka tu mara nyingi huwa haichukui muda mrefu na jino la utu uzima linatoka. Kwa hiyo kuna seti mbili za meno, seti ya utoto na seti ya utu uzima.
Oh, ya utu uzima. Okay.
Kwa hiyo baada ya yale meno 10 huwa yanatoka, yanakuja meno mengine 10 kureplace, kuchukua nafasi ya hayo meno ya utoto. Wakati huo huo kuna meno mengine matatu ya ziada yanaota katika kila upande.
Yataota ambayo yalikuwa haya. Okay.
Naam.
Manake tatu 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 tatu, ambayo kwa jumla ndio italeta jumla ya meno 32.
Tatu tatu. Naam. 32.
Shukran sana Dr. Yusuf Athmani. Mtazamaji wa Africa TV, hii ni daktari wako, tunazungumza kuhusiana na utunzaji wa meno kwa watoto. Tunaye Dr. Yusuf Athmani. Tumekwisha kufahamu sasa meno ya watoto kuanzia chanzo, yani mwanzo wa meno yenyewe, lakini tumefahamu kuhusiana na meno ya utoto namna gani yanatoka. Kwa sasa tutakwenda mapumziko, alafu tukirejea tutakwenda kufahamu sasa namna gani tunaweza kutunza meno ya mtoto, namna gani unaweza kutunza meno ya mtoto. Kwa sasa tuende mapumziko, alafu tutarejea hivi punde. Naam, karibu tena baada ya mapumziko hayo mafupi sana, ili tuweze kurejea na kuendelea kufaidika kuhusiana na afya, elimu juu ya afya ya kinywa na meno, na leo tunazungumza kuhusiana na utunzaji wa meno kwa mtoto. Mimi naitwa Rajab Msami, niko na Dr. Yusuf Athumani. Tumefahamu mengi kidogo katika awamu ya kwanza ya kipindi hiki, na sasa tunaendelea katika awamu ya pili. Twende moja kwa moja daktari, tukafahamu sasa namna gani tunaweza kutunza meno ya mtoto.
Asante sana. Meno ya mtoto yanapaswa kutunzwa. Kwa nini yanapaswa kutunzwa? Usipoyatunza pia meno ya utoto yanapata athari, yanashambuliwa na magonjwa kama alivyo meno ya watu wazima.
Ya utu uzima.
Kwa hiyo utunzaji wa meno ya watoto ni jambo la muhimu sana. Kinyume na kutunza meno ya watoto, meno yataharibika na meno yatatakiwa yatolewe. Meno yakitolewa, meno ya utoto, kuna athari kubwa baadaye. Ukilitoa jino la utoto wakati ambapo halistahili kuwa limetolewa, litasababisha jino la utu uzima lishindwe kutoka, au litoke kwa shida, au litoke likae sehemu ambayo halikupaswa kukaa. Na hapa ndipo tunapata mpangilio mbaya wa meno.
Halikustahili kukaa.
Sasa meno yanapaswa kutunzwa, meno ya watoto. Kuna kauli mitaani watu nazisikia kwamba jino moja mswaki wa nini?
Kabisa.
Sasa tunasema ni kinyume na hivyo, watu waondokane na hiyo dhana kwamba hata kama ni mtu mzima amekosa meno, amebaki na meno machache, inatakiwa haya hayo ayasafishe.
Bado lazima. Kwa hiyo hata kama jino ni moja, mswaki unatakiwa uwepo tu.
Hata kama ni jino inatakiwa uwepo. Na hata kama mtu hana meno kabisa, lazima asafishe. Mswaki lazima uwepo, kwa sababu atakuwa na ulimi, ulimi itabidi usafishwe. Sasa meno ya utoto yanapaswa kusafishwa. Sasa makosa makubwa ambayo wazazi wengi wanayafanya ni kusubiri meno ya mtoto yawe 4, 5, 6, 7 ndipo aanze kusafisha.
Ndo aanze kusafisha.
Jino likiwa moja, yakiwa mawili, wanaona si muda mwafaka wa kuanza kusafisha. Hichi ni kitu ambacho kinatakiwa kiepukwe sana. Sasa Tunasema mtoto aanze kusafishwa meno yake mara tu kitakapoonekana kitu jino kwenye kinywa chake. Kwa hiyo liwe limeanza jino moja, yawe yameanza meno mawili kwa wakati mmoja, basi hayo meno yanapaswa kusafisha mpaka lichomo.
Lakini mpaka lichomoze lote au kile kincha.
Ikionekana structure, muundo wowote wa jino, basi uanze kusafishwa, ni vizuri zaidi.
Okay.
Sasa namna gani tunasafisha, vifaa gani tunatumia? Sasa katika vifaa gani tunatumia hapa itategemeana na umri wa mtoto. Kuna watoto wadogo zaidi, kuna watoto ambao wanaenda mpaka umri wa kwanza nasari, umri wa kwanza darasa la kwanza, umri wa darasa la pili mpaka darasa la saba, la sita hapo. Kuna namna tofauti za kutunza au kusafisha. Kwa watoto wadogo sasa, mtoto kuanzia miezi 6, miezi 7, huyu atakuwa na meno mawili mpaka meno manne. Miezi 6 mpaka miezi 7, 9 atakuwa na meno idadi hiyo. Usafishaji wake kwanza hafanyi mwenyewe. Huu ni usafishaji ambao mzazi lazima aufanye kwa mwanaye.
Ofa kabisa.
Usafi huu unaweza ukatumia vitu viwili au vitatu. Utatumia kitambaa safi maalum kwa ajili ya kusafishia. Inaruhusiwa pia kutumia kidole cha mzazi, mama. Pia inaruhusiwa kutumia kitu kama pamba, kitu ambacho ni laini. Mswaki kwa wakati huu bado hatushauri uutumie.
Hauruhusi.
Sasa namna gani unasafisha? Tuanze kwa kutumia kitambaa. Unapokuwa unatumia kitambaa, hicho kitambaa kiwe maalum kwa ajili ya kusafishia meno ya mtoto wako.
But kisiwa na shughuli nyingine.
Kisiwe na shughuli nyingine. Sio kitambaa hicho ambacho unakitumia kwa kujisafishia au kwa kufanyia shughuli nyingine yoyote ukitumie. Hapana, utamsababishia mtoto matatizo. Kwa hiyo kitambaa hichi kiwe maalum kwa ajili ya mtoto, na usafishaji wake unakuwa ni kwa kulifuta tu lile jino ambalo lipo. Kama ni mawili manne, unayafuta vizuri pande zote hayo meno na kitambaa safi. Muda gani? Unasafisha muda ambao ameamka kutoka kulala, unasafisha muda ambao amekula, labda umemnyonyesha, unasafisha. Si mara zote, lakini angalau usafishe asubuhi, mchana unaweza kusafisha mara moja, kisha jioni kabla ya kwenda kulala mtoto tunaomba au inatakiwa umsafishe.
Msafiri.
Kwa hiyo unafuta na kitambaa vizuri. Ni vizuri pia ukakichovya hichi kitambaa kwenye maji safi. Inaweza kaa ya baridi, ya uvuguvugu, hapa joto linaweza mtu akashindwa kubalance akazidisha. Kwa hiyo maji tu safi ambayo ni ya baridi, unakiloanisha kidogo, unakifuta maeneo yote ya jino. Yeah.
Okay.
Huo ndio usafishaji kwa kutumia kitambaa. Usafishaji kwa kutumia kidole, hapa mzazi kwanza uhakikishe mikono yako ipo katika hali ya usafi. Umenawa vizuri, mikono haina kitu chochote ambacho kinaweza kaa na ladha, iwe mikono safi na salama, umeosha vizuri. Hapa unatumia kidole chako, unafuta tu.
Ndio.
Jino likiwa na uchafu wowote linakuwa kama na utando kidogo, inakuwa kama na mnato kidogo, unafuta taratibu, unaweza ukaweka maji kidogo, unafuta, unanyunyuzia maji kidogo kwenye jino, unafuta, basi hapo utakuwa umesafisha meno ya mwanao.
Na utaratibu unatakiwa uweje usafishaji? Idadi mara ngapi kwa siku?
Kwa siku mara mbili mpaka mara tatu, asubuhi, jioni.
Okay.
Hichi ni kitu cha kawaida. Lakini katikati pia inabidi ni vizuri katikati ya siku ukamsafisha. Maana mtoto ulaji wake, ili pia ni jambo muhimu tutalieleza baadaye, ulaji wake si kama sisi tunakula labda awamu mbili, tatu, nne tumezidi sana, lakini mtoto anakula hata mara 7 kwa siku. Kwa hiyo huwezi ukasema kila baada ya kula asafishe. Kwa hiyo zigawe hizo nyakati za kusafishia mara 3 inatosha. Asubuhi, katikati ya siku na jioni.
Kutokana na ile idadi ya ulaji. Okay.
Kutokana na idadi ya ulaji, lakini kikubwa tuangalie kipindi ule umbali wa kutoka kumsafisha mtoto asubuhi mpaka jioni ni umbali mkubwa, na ukizingatia mtoto anakula mara nyingi, hasa unyonyeshaji.
Ule uwiano manake mpaka kulingana na anakula mara kwa mara. Okay.
Na unyonyeshaji maziwa yana athari, tutaeleza mbele kidogo vinavyoharibu.
Kwenye vinavyoharibu sasa. Kwenye vinavyoharibu. Kuna ambacho chochote nimebakisha hapo kwenye kuyatunza hapo?
Tumemaliza hatua ya usafishaji.
Naam.
Tuendelee kufahamu katika vinavyotunza, alafu kwa haraka haraka kidogo ili tuweze kupata fursa angalau ya kutoa nafasi kwa watazamaji wetu japo si mbili, sababu muda wetu kidogo leo umetubana, alafu ya kuzungumzwa ni mengi. Kwa hiyo tufahamu tunautunzaje ukiachana na usafi. Tuendelee kufahamu namna gani tunaweza kutunza meno ya mtoto kwa haraka haraka, alafu tutoe fursa kwa watazamaji wetu kuweza kupiga simu na kuuliza maswali.
Namna tunavyoweza kutunza meno ya watoto mbali na usafi ni kuangalia vyakula, kuangalia matumizi ya dawa ambazo tunawapa watoto.
Ndio. Ndio. Hizi dawa za maradhi mengine, dawa za kutibia maradhi mengine.
Ndiyo.
Okay.
Hivyo vitu viwili ndivyo ambavyo ningependa vizungumze kwa haraka haraka kwa uchache.
Karibu, karibu, karibu.
Kwenye upande wa vyakula, mtoto wa umri wa miezi 6, mara nyingi mtoto huyu anakuwa anategemea chakula kimoja ambacho ni maziwa ya mama. Na dini inatueleza kwamba mtoto anyonye miaka 2. Sasa miezi 6 hii tunataraji mtoto wa aina yoyote awe anategemea zaidi maziwa.
Okay.
Sasa maziwa ya mama pia yana ile hali ya sukari sukari. Kwa hiyo anapokuwa anamnyonyesha mara kwa mara, anampelekea katika hali ya kumweka katika uhatari wa meno yake kuharibika. Sasa je, mtoto anatumia maziwa, asinyonyeshwe mara kwa mara, itakuwaje katika ulaji wake? Ulaji wa mtoto uwe hivi, wazazi wengi wanamnyonyesha mtoto muda wote. Yaani mtoto yupo katika hali ya kawaida, ana njaa ananyonyeshwa, hana njaa ananyonyeshwa, akilia ananyonyeshwa. Haitakiwi iwe hivyo. Inatakiwa mtoto ugawe vipindi vya kumnyonyesha. Ukisema mtoto nitamnyonyesha mara 7 kwa siku, utamnyonyesha mara 7. Ukisema nitamnyonyesha mara 12, mara 12 kwa siku. Maana yake utamnyonyesha asubuhi anapoamka, utamnyonyesha kwenye jua linapoanza kupanda panda kidogo, utamnyonyesha katikati kidogo hapo, utamnyonyesha kwa vipindi. Nitoe mfano rahisi, kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 6, sema mtoto wangu namnyonyesha mara 3 au mara 4, tuseme mara 5, basi iwe hivyo. Ikitokea katikati amelia, amefanyaje, tafuta namna ya kumbembeleza, tafuta chanzo cha kulia, lakini si kumnyonyesha. Kumnyonyesha mara kwa mara kunapelekea ile hali ya kinywa chake kuwa katika hali ya utamu utamu wa maziwa, ambapo kunakuwa na sukari. Kwa hiyo ile inaathiri meno ya mtoto. Kwa hiyo kwenye upande wa vyakula hasa maziwa inatakiwa iwe hivyo.
Okay.
Naam. Sasa tuzungumzie upande wa dawa.
Ndio.
Upande wa dawa, watoto wadogo wanatumia dawa ambazo zipo katika mfumo wa maji wakimiminika, tunaita syrup.
Syrup.
Dawa yoyote ya mtoto wa umri huu mdogo, asilimia kubwa zinakuwa katika syrup. Na ili ziwe rafiki kwa mtoto, zina kiambata, mara nyingi zinawekewa ladha ya utamu kidogo ili mtoto aweze kuzikubali kiurahisi.
Ndio.
Sasa ile hali ya utamu, ile hali ya viambata vya dawa husika huwa vina athari kwenye meno ya mtoto. Sasa nini kifanyike? Hatusemi sasa mtoto usimpe dawa kwa sababu dawa zinaharibu meno.
Usimpe zaharibu meno ana
Hapana. Watoto wapewe dawa, lakini mara tu baada ya kumpa dawa, nasisitiza mara tu baada ya kumpa dawa, meno yake yasafishwe kwa namna ambazo tumezieleza mwanzo.
awali. Okay.
Kwa hiyo angekuwa mtu mzima, baada ya kutumia dawa amemeza, aweke maji, asukutue, ateme, kuondoa ule utamu, kuondoa ile hali ya dawa isiendelee kubaki kinywani.
Ndio asukutua.
Sasa mtoto hawezi kusukutua mwenyewe.
Kufanya hivyo.
Kwa hiyo cha msingi hapa unakuwa na kile kitambaa chetu maalum.
Unarudia taratibu zile zile za usafishaji.
Akishatumia dawa basi safisha na kitambaa kuondoa ile dawa ambayo ilikuwa imebaki kinywani.
Hale.
Kinyume na hapo, athari yake meno ya mtoto huwa yanaharibika. Ya uharibikaji wake utaona meno ya mtoto yanabadilika rangi, yanakuwa rangi ya brown, yanakuwa rangi ya kahawia, kisha yanaanza hayaozi, yani yanakuwa na uharibikaji wa aina yake tofauti.
Yanaoza.
Yanakuwa hayaoneshi kama yameoza, kama ambavyo yatakuwa meno ya mtu mzima yanavooza, yenyewe yanabadilika rangi. Yakibadilika rangi yanakuwa yanameguka taratibu.
Yameguka meguka.
Kwa hiyo unaweza kukuta mtoto anacheka hivi au akitoa meno yake unaona vipande vipande vyenye rangi ya brown vyeusi vyeusi vinaisha tu vyenyewe.
Kuna vipande vipande fulani.
Sasa hii ni hatari.
Shukran sana Dr. Yusuf Athmani kwa maelekezo hayo mazuri sana kuhusiana na utunzaji wa meno kwa mtoto. Kwa sasa tutoe fursa kwako mtazamaji uweze kushiriki nasi kwa njia ya simu, na kutokana na ufinyu wa muda tutakuwa na simu chache sana leo, kwa hiyo takriban simu mbili au tatu tu hivi, alafu daktari ataweza kupatia majibu maswali yatakayokuwa yameulizwa Alafu nadhani tutakuwa tayari tumekwisha ufikia ukomo wa kipindi hiki cha Daktari Wako siku ya leo. Kwa hiyo nikukaribisha sana mtazamaji wa Africa TV kwa nambari za simu ambazo zitaonekana katika runinga yako, tupigie kama una lolote lile ambalo unahitaji kufahamu kuhusiana na hichi ambacho Dr. Yusuf Athmani alikuwa akielezea hapa kwenye suala zima la utunzaji wa meno kwa watoto. Utunzaji wa meno kwa watoto. Wakati tunasubiri simu kutoka kwa watazamaji wetu, kwa watoto waliosogea sogea sana, kuna kauli maarufu au dhana maarufu ambayo ipo mtaani kwamba hapana bwana, usimpe sana pipi ataoza meno, usimpe sweet chocolate ataoza meno. Hivi vitu vitamu vitamu ambavyo ni wanapewa watoto ambao umri kidogo umesogea, huo umri wa nasari, miaka 2 nasari kwenda mbele. Hujavitaja, nataka kwanza uthibitie kama uwezekano huo upo, yani dhana ni sahihi ambayo ipo, lakini pia inakuwaje kuwaje mpaka hivi vitu vitamu katika ulaji, vitu kama pipi, chocolate nini.
Sasa kwanza kabisa mtoto anapo, ndio
Naomba nikukatishe kidogo, tunaye mtazamaji kwenye laini ya simu. Mtazamaji, salamu alaikum. Kwenye laini ya simu, asalamu alaikum. Oh, naona mtazamaji amepotea kwenye laini ya simu. Bado fursa unayo, unaweza ukarejea na ukapata fursa ya kuuliza kile ambacho ulikusudia kukiuliza. Kwa nikusihi ndugu yangu ujaribu tena tu. Chocolate pipi, karibu.
nianze nyuma kidogo. Mtoto anapokuwa anatumia maziwa tu, inafika kipindi mtoto anaanza kuchanganyiwa vyakula vingine mbadala, uji, juisi na kadhalika, maziwa ya wanyama na kadhalika.
Hapo hapo maziwa, nyama na kadhalika. Kwenye laini ya simu mtazamaji, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Nani tunazungumza naye na unapiga simu kutoka wapi?
Hapo unaongea na Juma Jongo kutoka Mkuranga Pwani.
Juma Jongo kutoka Mkuranga. Ongeza sauti yako kidogo na kusikia kwa mbali.
Yaani hapo yani Juma Jongo kutoka Mkuranga Pwani.
Bwana Juma Jongo kutoka Mkuranga, karibu sana, nasikiliza swali lako.
Mimi swali langu
Ndio.
yani kwamba yani swali jibu langu mimi yani kwamba yani ile pamba unamsafishia kwamba umeilowesha maji au hujailowesha maji.
Ndio. Okay. Sawa. Nimepata vizuri swali lako Bwana Juma Jongo kutoka Mkuranga Pwani. Endelea kufuatilia kipindi, utapata majibu ya ulichokiuliza. Na ndugu yetu huyo Juma Jongo kutoka Mkuranga Pwani. Anakuwa ndio wa kwanza kutufungulia kwa njia ya maswali. Tutapokea simu mbili za mwisho. Tutapokea simu mbili za mwisho kutokana na muda, tuna takriban dakika 8 tu. Kwa maana hiyo tutapokea simu mbili za mwisho kutokana na muda. Fursa ndio hii, nambari za simu zinaonekana katika runinga yako. Karibu sana uweze kushiriki nasi, lakini pia unaweza kutuandikia ama kuuliza swali lako kwa njia ya kutuandikia kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Kote utatupata kama Africa TV2. Dokta, tulikuwa kwenye chocolate na pipi.
Na nikawa nimeeleza pale ambapo mtoto anaanza kubadilishiwa vyakula. Tunashauri muda ambao unaanza kumbadilishia mtoto vyakula, tunashauri sana usimbadilishie vyakula ambavyo utaongeza sukari. Mfano juice usiongeze sukari, uji wake usiongeze sukari, umzoeshe mtoto katika mazingira ya kumwepusha na sukari. Sasa kwa watoto ambao wamekuwa wanaweza kula vyakula vingine, mfano wa hivyo ulivyovitoa, ni kweli, hiyo kauli ni za kweli kwamba zinaharibu meno. Lakini kuna namna ya kuvitumia na viendelee kutuacha salama kwa maana nyingine. Maana akiwa na matumizi makubwa, uhakikishe anasafisha mara kwa mara.
Okay.
Kukiwa na uwezekano wa kuepuka au kupunguza zaidi, basi ni bora. Kwa hiyo kama unawaletea watoto wako chokoleti mara nyingi zaidi, hakikisha baada ya kutumia basi angalau unaweka maji kinywani wanasukutua. Lakini ni miongoni mwa vyakula ambavyo vinaharibu meno kwa watoto.
Bila shaka yoyote hilo ni miongoni mwa vyakula ambavyo vinaharibu meno kwa watoto. Kwa hiyo kinyume chake, yani usalama wake ni kwamba kila baada ya kutumia tu Aweze kusafisha angalau kwa maji.
Kusafisha angalau kwa maji.
Sawa, tuende moja kwa moja kwenye swali ambalo ndio lilikuwa swali la kwanza hapa kuulizwa. Mtazamaji wetu Juma Jongo kutoka Mkuranga, yeye alikuwa anauliza kuhusiana na ile pamba kwenye vifaa ambavyo unaweza ukasafishia kwa watoto wadogo ambao meno ndio yanaanza kuchomoza. Ulizungumza kwamba unaweza ukatumia pamba. Yeye anauliza ile pamba inakuwa kavu au unaitia maji ili iweze kuwa.
Pamba, kitambaa na mifano yake lazima uweke maji kidogo ili upate maji yana uwezo mkubwa wa kulainisha uchafu. Kwa hiyo ukiwa na kitambaa kikavu inaweza isiwe rahisi kusafisha. Lakini ukiweka maji kidogo inakuwa na wepesi kwenye kitambaa kuweza kusafisha. Kwa hiyo inapendeza zaidi kutumia maji. Maji yawepo kidogo, unapata urahisi wa kusafisha. Kwa hiyo pamba au kitambaa basi maji yawepo.
Okay. Sawa sawa. Mimi ni kuna eneo kidogo nataka unifafanulie na nadhani itakuwa pia kwa faida ya mtazamaji. Kuna vitu katika hatua ambayo umeizungumza, umesema fizi za mtoto mara nyingi zinakuwa zinawasha. Katika kuhakikisha kuwa mtoto hagusigusi vile vitu, kukuza zile fizi, kukuna zile fizi zake, vitu vya kuokota okota, watu wamebuni, yani wamebuni namna watengeneza. Kuna vitu wanaita titha. Ni kama vitu ambavyo katika hali kama ya mipira mipira hivi kidogo, watoto wengi wanawekewa kuvitafuna. Vipo vya kunyonya kabla ya meno kuchomoza, lakini vipo ambavyo vinaitwa titha kwa ajili ya kung'atang'ata wakati hiyo fizi zinawasha. Vitu aina hii havina shida yoyote katika meno ya mtoto yani. Naomba hilo uliweke, alafu tunaye mtazamaji kwenye line ya simu. Mtazamaji, salamu alaikum. Kwenye line ya simu, asalamu alaikum.
Ah, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Hiyo.
Karibu bana, nani tunazungumza naye na unapiga simu kutoka wapi?
Waalaikum salam. Vipi hali? Waalaikum salam. Vipi hali?
Salama salama, nani tunazungumza naye na unapiga simu kutoka wapi?
Mimi Nabii Salim kutoka Mombasa.
Kutoka Mombasa.
Salama salama, nani nazungumza naye? Mimi Nabii Salim kutoka
Shekhe, punguza sauti ya runinga yako ili tuweze kusikilizana. No, naona mtazamaji, sauti ya runinga iko juu sana na tunashindwa kusikilizana. Kwa maana hiyo tunasikitika kuwa hatutoweza kusikilizana. Na nisisitize tu, nadhani muda wetu pia umekwisha, lakini mara nyingi huwa tunasisitiza unapopiga simu tafadhali punguza sauti ya runinga yako mpaka mwisho ili tuweze kusikilizana, na kinyume na hapa tutaweza kusikilizana, yatatokea kama ambayo yametokea kwa mtazamaji wetu wa Mombasa. Muda wetu umekimbia, labda ujibu swali hilo alafu tuelekee ukingoni kabisa mwa kipindi chetu cha leo.
Ni kweli kutokana na tabia za wazazi wengi kutokuwa karibu na watoto kwa namna moja au nyingine, vimebuniwa vitu ambavyo mtoto mdogo anawekewa kinywani, anakuwa hawana uwezo wa kukitoa, lakini kinakuwa pale.
Ndio. Mm. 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 Mm.
Anakuwa na kina mfano wa chuchu kwa mbele.
Ah, ndio.
Kwa hiyo anakuwa na kinyonya nyonya wakati wote. Kazi kubwa ya vitu hivi ni kumliwaza mtoto.
Mm.
Kwanza ni kumliwaza mtoto. Jambo la pili, vitu hivi vinasaidia kupunguza ile hali ya mtoto kulialia.
Mm.
Akiwa na kile, uliaji wake unakuwa sio kitu cha rahisi.
Okay.
Kwa hiyo kinamliwaza na kinamsaidia mzazi au mtu ambaye anamwangalia mtoto asiwe na muda mwingi wa kuhangaika na mtoto kumbembeleza. Sasa vitu hivi vina madhara. Mfupa wa taya wa mtoto unakuwa bado laini sana, tofauti na ambavyo unaweza ukafikiria, ni laini sana.
Mm.
Akiwa na uwezo wa kuendelea kunyonya hicho kifaa, mara nyingi huwa kinaleta athari kwenye taya ya juu na taya ya chini.
Mm.
Taya ya juu inakuwa inasukumwa juu, ya chini inakuwa inarudishwa nyuma.
Mm.
Mfano, watoto ambao wananyonya vidole ni watoto wakubwa kuliko hawa wanaonyonya hivi vifaa.
Ndio. Mm.
Lakini mtu anayenyonya kidole, athari yake, huyo mtoto ambaye anakimbia kabisa, akinyonya kidole tu, athari yake meno yanakuwa hayakutani hapa mbele.
Mm. Mm.
Meno yanatengeneza uwazi katikati.
Mm.
Sasa sikwambii huyo mtoto ambaye hajaweza hata kusimama, anabebwa au anakalishwa tu, alafu umemwekea kifaa. Kwa hiyo kuna athari kubwa sana ya matumizi ya vifaa kama hivi.
Mm. Okay.
Kikubwa wazazi wawe karibu Wazazi ambao wana shughuli ambazo zinaweka mbali na watoto, waangalie utaratibu ambao unaweza ukawaweka karibu na watoto.
Sawa sawa, shukran sana Dr. Yusuf Athumani, mtazamaji wa Africa TV. Huyo ni Dr. Yusuf Athumani ambaye alikuwa akitueleza kuhusiana na utunzaji wa meno kwa mtoto. Muda wetu umeisha. Kwa kufunga kabisa, nikupe dakika moja tu uweze kuzungumza na watazamaji wetu kwa ujumla, wazazi, lakini wote ambao wana muamala wa moja kwa moja na mtoto kuhusiana na hichi ambacho tumezungumza leo, utunzaji wa meno kwa mtoto. Unaona sihi nini? Karibu.
Asante sana. Nizungumze zaidi na kina mama.
Ndio.
Wanawake Mwenyezi Mungu amewapa dhima. Amewapa dhima ya viumbe wa design yao kuanzia uhai katika miili yao. Kwa hiyo pindi mama mjamzito anapokuwa amebeba ujauzito wake, ajue ana dhima ya kiumbe mwingine ndani ya mwili wake.
Kama
Kuanzia kipindi hicho cha ujauzito, mama anatakiwa awe makini katika ulaji wake, vyakula anavyotumia, kwa sababu ulaji mbaya, ulaji usiokuwa mzuri una athari kwa mtoto, si tu katika meno bali mwili wa mtoto kwa ujumla. Kwa hiyo wazazi, kina mama wawe makini kipindi cha ujauzito kuhakikisha wanakula vitu ambavyo vyenye kujenga afya. Vitu ambavyo si vyenye kujenga afya. Anajikuta tu mama ana hamu na vitu ambavyo ni tofauti, basi inabidi amuone daktari. Tatolea kitu ambacho ni muhimu, ni aghalabu kuonekana kwa wanawake wengi kwamba mama anapokuwa mjamzito mara nyingi anapata hamu ya udongo. Hapo kuna madini anakuwa ameyakosa. Kwa hiyo kipindi hicho asijilazimishe tu kwa sababu ana hamu akatumia hicho ambacho ana hamu nacho, bali aone wataalamu wa afya waweze kumsaidia.
Okay. Sawa sawa.
Baba na watu wengine wa karibu wawe makini na wazazi wa mama wajawazito kuhakikisha wanakuwa karibu nao kwa sapoti yoyote. Kama we ni baba, mke wako ana ujauzito, basi uwe karibu kuhakikisha mke wako unampa sapoti kipindi cha ujauzito, kwani hayo ndio mafanikio ya afya ya mtoto aliyeko tumboni.
Shukran sana Dr. Yusuf Athumani, lakini pia shukrani za dhati ziende kwako mtazamaji kwa kutufuatilia tangu tumeanza daktari wako ya leo Jumanne tarehe 23 Februari mpaka hapa ambapo tunafikia mwisho kabisa wa kipindi hiki. Lakini pia shukrani za dhati kwa wadhamini wetu, bidhaa bora ya Bakhresa, unga wa ngano wa Azam, lakini pia maziwa ya Asas. Lakini shukrani za dhati ziende kwa timu nzima iliyofanikisha matangazo haya kukufikia popote pale ambapo unayafuatilia. Abdul Hafidh Saad ndio mukhriji wetu, tulikuwa na Saleh kwenye upande wa kamera na Hassan alikuwa kwenye sauti na maelekezo. Mimi naitwa Rajab Msami, nikutakia utazamaji mwema wa mfululizo wa vipindi vinavyoendelea hapa katika kituo chako bora cha televisheni Africa TV2. Kwa sasa tafuata Kabla Hujalala na Sheikh Chembea. Hakikisha unapata nasaha hizo kabla ya kulala. Nikutakia usiku mwema. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.